Funika macho yako tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya vyombo vya habari ambavyo vimetupa nafasi ya kurusha maombi haya ili tuweze kushirikiana na wenzetu mahali popote pale walipo ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Uwe pamoja nasi Roho Mtakatifu, sawasawa na jinsi ulivyotumwa katika siku ya leo, simama pamoja nasi. Tuhudumie jinsi inavyokupendeza. Tuongoze katika maombi haya, maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini wewe unatusaidia kubeba jambo hili. Katika jina la Yesu Mungu ninaomba upate kunijalia hekima na maarifa na ufahamu na ujasiri. Niseme kila ambacho unataka niseme sawasawa na makusudi yako, sawasawa na jinsi ulivyokusudia kwa siku ya leo na kwa ajili ya maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mbinu za kuiweka wakfu na kuibariki siku ya uchaguzi. Mbinu za kuiweka wakfu na kuibariki siku ya uchaguzi. Mbinu za kuiweka wakfu na kuibariki siku ya uchaguzi. Mbinu za kuiweka wakfu na kuibariki siku ya uchaguzi. Na unaweza ukatumia mbinu hizi katika ngazi mbalimbali za uchaguzi tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti. Kwa mfano, ukisikia kuna uchaguzi wa askofu, unaweza ukatumia hizi mbinu. Ukisikia kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, unaweza ukatumia hizi mbinu. Ukisikia kuna uchaguzi unaohusu taasisi fulani au mkurugenzi au manager, ikatajwa tu tarehe, wewe subiri tu itajwe tarehe. Hizi mbinu zitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbinu ya kwanza, zijue tafsiri za Biblia juu ya siku. Zijue tafsiri za Biblia juu ya siku. Maana wengine unaweza kuwa unashangaa kwamba sasa kwa nini tunaiombea siku na tuombee uchaguzi? Na tulikutana kuomba kwa ajili ya uchaguzi. Subiri pole pole, maana nimesikia hilo swali. Subiri pole pole, pole pole. Unasema nimesikiaje? Roho Mtakatifu ameniambia. Haleluya. Haleluya. Mbinu ya kwanza, zijue tafsiri za Biblia juu ya siku. Takupa kama tafsiri tatu hivi. Ukiingia ndani ya Biblia unaweza kukuta zaidi, lakini hiyo itakusaidia kufikiri kidogo kwa upana kufuatana na kile ambacho Mungu ameniambia. Tafsiri ya kwanza, siku ni usiku jumlisha na mchana, au mchana jumlisha na usiku. Siku, tafsiri mojawapo ni usiku jumlisha na mchana, au mchana jumlisha na usiku. Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, Mwanzo 1 mstari wa 5. Mwanzo 1 mstari wa 5. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Nataka uone hiyo. Huku kwingine ukitizama ule mstari wa 8 anasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kote huko anaendelea, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Lakini siku ya kwanza hakusema siku ya kwanza, alisema siku moja. Hakusema siku ya kwanza, akasema siku moja. Kwa nini? Ili tujue siku ni nini. Kwa hiyo tukisema siku ya pili tunajua anazungumzia kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Na jinsi tunavyohesabu siku kwa mchana na usiku inatofautiana. Kwa kalenda tunazoenda nazo na masaa tunayoenda nayo, siku inaanza na inaisha saa 6 usiku wa manane. Wengi wanafikiri siku inaanza asubuhi. Kufuatana na saa yako, siku inaanza saa 6 usiku na inaisha saa 6 usiku. Kisha ingia tu saa 6 na dakika 1 inakupa tarehe ambayo wewe unasema ni kesho, lakini bado ni usiku. Wayahudi wanahesabu siku kuanzia jioni mpaka jioni. Kwa hiyo sabato yao au siku ile wanayopumzika ya Jumamosi, kufuatana na jinsi walivyopewa maelekezo, haianzi Jumamosi asubuhi ikaishia Jumamosi jioni. Inaanza Ijumaa jioni, inaishia Jumamosi jioni. Ndivyo wanavyohesabu. Lakini kwa vyovyote vile inahusisha mchana na usiku. Nilitaka uone tu hiyo picha kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maana ya pili, siku au tafsiri ya pili, siku ni kipindi kilicho na siku zaidi ya moja kimatukio. Kipindi kilicho na siku zaidi ya moja kimatukio. Kimatukio. Kipindi kilicho na siku zaidi ya moja kimatukio. Kipindi kilicho na siku zaidi ya moja kimatukio. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 38 na 39. Mathayo 24 mstari wa 38 39, alafu na Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Mathayo 24 mstari wa 38 na 39, alafu na Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Ukisoma na ule mstari wa 37 ukitaka kuona ni picha kwenye ile Mathayo, anasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Angalia Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi: lakini wapenzi, msilisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa nini anahesabu miaka 1000? Matukio. Kwa hiyo kwake ni siku moja. Matukio yanaweza yakatengeneza siku moja ndani ya siku nyingi, kama zilivyokuwa siku za Nuhu. Siku za Nuhu, siku moja, ndani yake kuna siku nyingi. Kuna matukio yaliyofanyika kipindi kile yatakayofanana fanana na kipindi Yesu anakaribia kurudi, na yenyewe inaitwa siku. Kwa hiyo utaelewa kwa nini inaitwa siku za mwisho, siku za mwisho. Lakini lazima uanze na siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana nyingine au tafsiri nyingine ya siku ni kipimo cha umbali toka eneo moja kwenda eneo lingine. Hiyo ni tafsiri ya Biblia. Najaribu kukusemesha juu ya tafsiri ya Biblia ili iweze kukusaidia unaposoma haya maswala. Kipimo cha umbali toka eneo moja kwenda eneo jingine.
Toka eneo moja kwenda eneo jingine. Ukisoma kile kitabu cha Yona ile sura ya 3 mstari wa 3, kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 3 anasema hivi: basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Ukubwa wake mwendo wa siku 3. Kwa saa nyingine unapotazama Biblia inazungumza juu ya siku ni kipimo. Mahali pengine siku ni kipindi, na mahali pengine ni usiku na mchana. Kwa hiyo inategemea sana ni mstari upi unautizama. Naona ili uweze kulipata vizuri kwa sababu ya mahali tunakoelekea. Tuangalie mbinu ya pili. Utaelewa kwa nini hiyo mbinu ya kwanza ni muhimu baadaye. Lakini mbinu ya pili, amini kuwa Mungu anaweza kuibariki siku na siku hiyo ikabarikiwa. Amini kuwa Mungu anaweza kuibariki siku na siku hiyo ikabarikiwa. Amini kuwa Mungu anaweza kuibariki siku na siku hiyo ikabarikiwa. Haleluya. Mwanzo 2 ule mstari wa 3. Mwanzo 2 mstari wa 3 unasema Mungu akaibarikia siku ya 7. Nataka tuone tu kipengele hicho. Mungu akaibarikia siku ya 7. Mungu hawezi kubariki kitu na kisibarikiwe. Kama Mungu anabariki siku, inamaanisha siku inaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Bwana akaibarikia siku ya 7. Sasa kisikusumbue ile 7. Bwana akaibarikia siku. Tizama kwa mantiki hiyo kwamba Mungu anaweza akaibariki siku. Na kama anaweza akaibariki siku, inamaanisha siku inaweza kubarikiwa, kwa sababu haiwezekani Mungu abariki kitu kisibarikiwe. Ana maana gani anaposema namna hiyo? Baraka maana yake kuwezeshwa, to be empowered kwa Kiingereza, kuwezeshwa kwa msaada wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo Mungu anapobariki, maana yake anaachilia neema yake na uweza wake kusaidia kile kitu kinachobarikiwa kisimame kwenye kusudi la Mungu. Na ukisoma kwenye maandiko na ukafuatilia juu ya neno baraka, utaona kabisa ya kwamba Mungu anaipa siku uwezo kuzaa baraka na kuwabariki wale ambao wako ndani ya hiyo siku. Siku iwe baraka, lakini pia ilete na izae furaha na amani na kustawi. Kwa sababu ukisikia mtu amebarikiwa, maana yake amewezeshwa, kafurahishwa, kastawishwa, kapewa amani, neema ya Mungu iko juu yake. Tunaenda sawa sawa? Sasa unisikilize. Kama siku inaweza kubarikiwa, inamaanisha inaweza kulaaniwa pia. Sijaenda mbinu ya tatu, kwa hiyo usiseme mbinu ya tatu. Tuko mbinu ya pili, kwa sababu niliona mtu akitaka kuandika mbinu ya tatu, sijafika. Tuko kwenye mbinu ya pili hiyo hiyo. Lakini nataka uone ya kwamba kama Mungu anaweza kubariki siku na siku ikabarikiwa, inamaanisha siku pia inaweza kulaaniwa. Tuangalie kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema hivi: Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema. Maana yake aliilaani kwa maneno. Tunaenda sawa sawa. Aliilaani kwa maneno. Akaanza kusema hiyo laana juu ya siku. Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwambia huyo, kumwamsha huyo Lewiathani. Angalia kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 27. Isaya 27 ule mstari wa kwanza. Isaya 27 mstari wa kwanza. Anazungumza jambo pale ambalo litakusaidia, maana unaona Ayubu amezungumza neno hapo. Sasa usipotafuta tafsiri yake kwenye mahali pengine ndani ya Biblia, unajua Biblia inajitafsiri yenyewe. Isaya 27 ule mstari wa kwanza. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani. Umeona, uone lile Lewiathani, umeona huku Ayubu alilisema kwamba wanapolaani wanaamsha huyo Lewiathani. Sasa nataka ujue wanaamsha kitu gani. Biblia inasema hivi, nyoka yule mwepesi Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzonga zonga, maana yake mwenye hila, naye atamuua yule joka aliye baharini. Nilichotaka uone ni kwamba laana inaamsha roho ya nyoka. Huyu ndugu anailaani siku kwa kitu kigumu sana. Sasa nataka utazame hivi, laana ni kinyume cha baraka na baraka ni kinyume cha laana. Anasema hivi, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa. Tukiilani siku ya uchaguzi, maana yake tunataka ifutwe. Tukiibariki, maana yake iwepo sawa sawa na makusudi ya Mungu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona unasema siku hiyo na iwe giza? Haya ni maneno magumu sana. Watu wengi sana hawajajua unapoanza kuzungumza maneno ya kulaani kitu, hawajajua madhara yake. Kila mtu anaongea anachotaka kuongea siku ya uchaguzi. Lazima uwe mwangalifu sana kitu unachosema. Lazima uwe mwangalifu sana kitu unachosema. Unaweza kufikiri unazungumza tu kitu chepesi chepesi, lakini unaweza ukaleta shida kwa watu wengi sana ambao wanategemea siku hiyo. Huyu jamaa anasema hii siku iondolewe kwenye kalenda, iondolewe mpaka kwenye mwezi. Ndivyo alivyosema huyu jamaa, amegombana kabisa. Manake mwaka ujao hataki kuimbiwa happy birthday to you. Maana ndivyo alivyoandika hapa. Anasema usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za miezi. Na ukienda kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 ule mstari wa 3, kuna wengine wanaofahamu huu, lakini ngoja nisome, nilitaka kusema tu kutoka kichwani, lakini ngoja nisome kwa sababu ya muhimu wa ujumbe ulioko katikati yake. Wakorintho 2 sura ya 11 mstari wa 3 anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Kwa hiyo laana inaenda moja kwa moja kwenye fikra na inafungulia roho ya hila, inafungulia roho ya hila na ya udanganyifu. Sio mimi nimesema, inazungumza Biblia. Ayubu anailaani siku, na anapoilaani siku anafungulia hiyo roho. Hakuna mtu ambaye anataka kuona siku ya uchaguzi imejaa hila na udanganyifu. Ni kitu ambacho unahitaji kukifuatilia vizuri, na ni njia ni nyepesi tu. Usiilani siku ya uchaguzi, tuisemee baraka. Haleluya. Tuangalie mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu. Siku ina uwezo wa kuzaa aina ya siku. Siku ina uwezo wa kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu iliyopokea, ya baraka au ya laana. Siku ina uwezo wa kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu iliyopokea, iwe ni baraka au ya laana, ndicho kitakachozaliwa. Unasema umeipata wapi? Kwenye Biblia. Zaburi ile ya 110 mstari wa 3. 110 mstari wa 3. Zaburi 110 mstari wa 3. Anasema hivi: watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu. Sasa angalia kinachofuata. Tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Kilinisumbua sana kujua kwamba asubuhi ni tumbo. Biblia inasema hivi, tokea tumbo la asubuhi. Kwa hiyo kama asubuhi ni sehemu ya siku, inamaanisha asubuhi ni tumbo. Nikatizama hapa, sikuona kitu nilichokuwa nakiona. Nikaamua kuingia kwenye Biblia za Kiingereza. Huko ndiko nilikoona kitu nilichokuwa nakiona, kwa sababu hawatumii neno la Kiingereza la tumbo la kawaida, wanatumia neno la Kiingereza la tumbo la uzazi, womb. Womb maana yake ni tumbo la uzazi. Kama asubuhi ni tumbo la uzazi la siku, inamaanisha linapokea mbegu. Kasoma Biblia yako ya Kiingereza. Nyinyi ambao mnafuatilia kutoka kwenye Biblia za Kiingereza unaweza kaona womb, haisemi stomach. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Nataka ujue hili ni jambo la msingi sana. Siku ina uwezo wa kuzaa aina ya siku inayofanana na mbegu iliyopokea, iwe ni mbegu ya baraka au ya laana, itazaliwa, itatokea. Kwa hiyo dawa yake tusizipe mbegu mbaya siku zetu. Kwa siku ya uchaguzi tusipandikizie mbegu mbaya. Tukipandikizia mbegu mbaya itatuzalia kitu kibaya. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Hebu angalia kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na wa 23.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 22 na 23. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Maana yake kuna namna ambavyo zinazaliwa kila siku, zinakuwa lilisi, zinatolewa kila siku asubuhi, ili utembee katika rehema zile za Bwana. Ukisoma kwenye maandiko ukitaka kufuatilia kitu cha rehema unaweza ukaona. Na tukikaribie kitu cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema. Kwa ajili ya nini? Kutusaidia kwenye mahitaji yetu. Lakini tafsiri nyingine inazungumzia rehema, lile neno limetafsiriwa fadhili. Ni mpya fadhili zake kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unafahamu sheria ya mbegu iliyowekwa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza? Mbegu inazaa kwa jinsi yake. Ndivyo Mungu alivyoweka. Ukipanda maharage utavuna maharage. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Ukipanda baraka utavuna baraka. Ukipanda laana utavuna laana. Kwa Biblia iko wazi kabisa kwa tunahitaji kuwa waangalifu, tunahitaji kuwa waangalifu kweli. Tunasema kitu gani kwa ajili ya uchaguzi? Lazima ujifunze unasema kitu gani juu ya siku ile ya uchaguzi, kwa sababu huwezi kujua mbegu zipi unapanda na zitaota. Kama hakuna mtu atakayewahi mapema kuzishughulikia, zitaota na gharama yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiibariki siku, unajua kinachotokea, na siku inakubariki pia. Haleluya. Sasa kama tumbo la asubuhi linaachilia baraka, sasa hizo baraka unazipanda saa ngapi? Usiku, ili zizaliwe asubuhi. Wengine bado hawajanipata. Unisikilize. Lala usingizi ukiwaza mambo mabaya au shida, au unalala na hasira. Cheki utakavyoamka asubuhi. Cheki utakavyoamka asubuhi. Ukilala huna furaha, ukiamka asubuhi hali yako sio nzuri, labda Mungu aingilie kati hapo. Ndio maana lazima uwe mwaminifu kusoma Zaburi. Wewe unafikiri ni kwa nini Daudi alikuwa anasema nazitafakari shuhuda zako kitandani mwangu? Ni kwa sababu hataki kitakachozaliwa asubuhi ya kutafakari mapambano na shida mbalimbali. Kwa akawa anatafakari shuhuda. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna kitu kitazaliwa asubuhi. Ataamka yuko fresh, ataamka imani yake imekaa sawa, ataamka ametiwa nguvu. Haijalishi amelala jana akiwa katika hali ya namna gani, haijalishi amelala kwa namna ambavyo anaona maisha yameshakuwa magumu, lakini akilala anatafakari juu ya ushindi wa Bwana, ataamka atajitia moyo kwa Bwana. Sema hata kama jana hakunisaidia, yamkini leo atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka hili, kinachozaliwa kwenye siku ni matokeo ya kitu kilichopandwa kwenye siku. Kwenye tarehe za chaguzi namna hiyo, fikiria kwa mfano, waseme tarehe 2 Disemba uchaguzi wa askofu kwenye kanisa letu. Ukishasema tu namna hiyo, maneno yanaanza. Nyinyi mnaokaa kwenye hizi chaguzi mnaelewa ninachosema. Ikishatangazwa tarehe, maneno yanaanza. Na maneno yakiwa mengi sana ya kuilaani siku hiyo, maana yake wanasema vitu vigumu. Unajua kitu kinachotokea?
Haijalishi ni kanisani, itatokea hila. Itatokea tu hila na udanganyifu. Haijalishi ni kanisani. Kwa nini? Kwa sababu laana zinaamsha roho ya nyoka. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sana. Haleluya. Mbinu ya nne. Mbinu ya nne. Amini kuwa Mungu anaweza kuitakasa siku na siku hiyo ikatakasika, ikatakaswa. Amini kuwa Mungu anaweza kuitakasa siku na siku hiyo ikatakaswa. Amini kuwa Mungu anaweza kuitakasa siku na siku hiyo ikatakaswa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3 inasema hivi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3. Mungu akaibarikia siku ya saba, koma, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Lakini nataka uone lile neno akaitakasa. Unisikilize, itakusaidia hii. Watu wengi sana wakitizama juu ya neno kutakasa wanawaza juu ya dhambi. Ni tafsiri sahihi, ila sio pana ya kutosha. Kwa sababu sasa siku imekosa nini? Twende tu pamoja. Huyu ni Mungu anaumba siku ya saba. Hata dhambi bado hajaingia, lakini anaamua kuitakasa. Kwa hiyo kumbuka jambo hili litakusaidia. Neno utakaso liliingia kabla dhambi haijaingia. Na kwa sababu liliingia kabla dhambi haijaingia, Mungu alikuwa na neno, ana kitu kipana zaidi juu ya neno utakaso. Kwenye Kiingereza manake to set aside, kutenga, kuitenga kwa kusudi maalum alilolikusudia siku ile. Ndio maana ukienda kwenye Agano la Kale, walipokuwa wanatakasa hekalu, walitakasa viti, walitakasa mapazia, wakatakasa meza, wakatakasa madhabahu, na maandiko yanasema vikatakatika vikawa vitakatifu sana, lakini havikuwa na mpango wa kwenda mbinguni. Okay, ngoja nijaribu hivi. Nilipokuwa nasema mbinu za kuiweka wakfu, kwa sababu neno wakfu ni rahisi sana kuielewa kuliko neno utakaso. Kwa mfano, unajenga nyumba inakamilika, unaenda kumtafuta mchungaji wako au askofu, ninaomba unisaidie kuweka wakfu hii nyumba. Maana yake unaomba aitakase, aitenge kwa kusudi la nyinyi kukaa huko. Sasa atakuuliza cha kwanza, hiyo nyumba ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu hawezi kuiweka wakfu bila kuwa na sababu. Kwa kama ni jengo la ibada, ni jengo la watoto yatima, ni jengo, lazima kuwe na sababu. Inatengwa kwa ajili ya hii. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. Anapoitenga, ni yeye anaitenga kwa nguvu zake. Kitu kingine kisiingilie hiyo siku. Aitumie yeye jinsi anavyotaka. Kitu kingine kisiingie kwenye nyumba ya ibada, kwa sababu hii imewekwa wakfu kuwa nyumba ya ibada. Hujawahi kuona unaenda kwenye eneo ambalo ni la kwanza kimaziko, yani mtu wa kwanza ndio anazikwa hapo, labda familia inasema sisi watu wa kwetu watakuwa wanazikwa hapo, na huyo mtu anayekuja kuzikwa ndio mtu wa kwanza aliyekufa kwenye familia anazikwa hapo. Kama una kiongozi ambaye anafuatilia vitu vya Biblia, kitu cha kwanza ataweka wakfu lile eneo. Hawezi kumzika tu yule mtu, kwa sababu machoni pa Bwana ni nzuri kama nini? Mauti ya mtakatifu wake.
Lakini makaburi yao yanalindwa. Unasema yanalindwa kwa ajili ya nini? Kuna jamaa wanafuatafuata usiku. Unaona Musa alipokufa malaika alikaa hapo. Ili jamaa asije akachukua mwili akaanza kukata nao mtaani huko, akasumbua watu akasema Musa yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa haya maelezo ili upate picha pana kidogo aliyokuwa anasema akaitakasa siku. Na sisi tunataka tuitakase siku ya uchaguzi. Tuitakase siku ya uchaguzi ili Mungu aitumie apendavyo. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Sasa unisikilize. Kama siku inaweza kutakaswa, inaweza kunajisika. Kama siku inaweza kutakasika, inaweza kunajisika au kuchafuka. Neno la kuweka wakfu na kutakaso ni neno la kiroho. Ni kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Chochote kile kinachokuwepo kwenye lile jengo wakati linajengwa mpaka linakamilika kinaweza kikazuia uchaji wa ibada. Yule mtu ambaye anaweka wakfu, wale ambao wanashiriki pamoja naye wakifanya kwa imani katika ulimwengu wa roho, Mungu anasafisha lile eneo, anasafisha lile jengo. So unajua saa nyingine watu wanapojenga kila mtu ana kitu cha kwake. Mwingine anajenga alafu mambo yanakuwa magumu sana na bosi wake anaamua kwenda kuloga jengo kwamba pasipo mimi wasijenge. Alafu inaanza kuleta shida baadaye. Siku linawekwa wakfu, yale maombi yanatosha kuondoa kila kitu. Uwepo wa Bwana unafunika pale na nguvu za Mungu zinafunika pale, ili Mungu apate kutumia lile eneo anavyotaka. Anasema tunataka kuweka kituo hiki kwa ajili ya kulelea watoto yatima. Kikishawekwa wakfu, Mungu hategemei tena mkibadilishe, isipokuwa muingie kwenye maombi tena. Kwa lugha nyingine, ukibadilisha namna hiyo hutapata support ya Mungu, msaada wa Mungu kuendesha kitu kipya ambacho unataka kukiendesha kabla hujarudi kwa Mungu kubadilisha matumizi. Kwa nini unafikiri ukipewa kiwanja unasema hiki kiwanja kufuatana na taratibu za sheria zilizoko za nchi natakiwa kujenga nyumba ya kulala, lakini wewe sasa unataka kujenga ofisi? Huwezi kukurupuka tu. Huwezi kukurupuka tu. Lazima uende kuomba kubadilisha matumizi. Na ukienda kuomba kubadilisha matumizi, lazima uweke na bango likae hapo miezi kadhaa, ili kama kuna mtu yote mwenyeji pale anapinga juu ya hilo jambo, apeleke hilo jambo kwa wahusika na wenyewe wafuatilie, ndipo watakupa kibali kingine cha kubadilisha matumizi. Ukiamua kubadilisha jinsi unavyotaka, huwezi kupata support ya serikali husika kwenye ule mkoa. Itakuwa ngumu sana. Kwa nini unataka upate support ya serikali ya mbinguni unapobadilisha matumizi ya kitu ulichokiweka wakfu kwa Bwana? Na hicho unahitaji kuwa mwangalifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana uweze kuelewa ninapozungumza juu ya kutakasa siku, kutakasa kitu. Unakiweka wakfu kwa ajili ya makusudi ya Mungu, Mungu apate kukitumia anavyotaka. Haleluya. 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 Twende mbinu ya tano, si ndio? Sawa sawa, eh? Okay. Mbinu ya tano. Amini kuwa unaweza kuibariki siku kama Mungu anavyokuelekeza. Amini kuwa unaweza kuibariki siku kama Mungu anavyokuelekeza, na Mungu akaibariki siku hiyo. Amini kuwa unaweza kuibariki siku kama Mungu anavyokuelekeza, na Mungu akaibariki siku hiyo. Hebu tuangalie mfano wa kitabu cha Hesabu sura ya 6. Hesabu sura ya 6 mstari ule wa 22 mpaka wa 27 inatupa mfano mzuri. Alafu nitakupa mstari mwingine unaokuhusu kwa karibu zaidi kwa lugha ya kibiblia na ya kikawaida. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka ule wa 27 anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuachilia baraka ni kwa kusema. Tunaenda sawa sawa? Njia mojawapo ya kuachilia baraka ni ya kusema. Sasa unisikilize, huwezi kubariki kama hujabarikiwa. Sasa niliposema namna hiyo watu wanawaza juu ya kubarikiwa kuwa mchungaji. Mimi sikusema hivyo. Hiyo umeongeza. Hiyo umeongeza. Nasema hivi, huwezi kubariki kama hujabarikiwa. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ndio maana yake. Tunaenda sawa sawa. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Sasa angalia mstari wa 27. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa hiyo kama ukifuata maelekezo Mungu aliyokupa kwa ajili ya kuachilia baraka, amini ya kwamba hizo baraka zitaenda na Mungu atabariki hicho kitu. Tunaenda sawa sawa. Ni muhimu sana uweze kuelewa, kwa sababu kama tunaenda kuibariki siku ya uchaguzi, ni lazima tuende kwa imani na kumwamini Mungu kwamba zile baraka alizotupa kwa ajili ya nchi hii tuachilie kwenye hiyo tarehe ya uchaguzi. Unasema unaongea kitu gani? Kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 inazungumza juu ya Yesu kutununua kwa damu ya thamani toka kabila tofauti tofauti, toka lugha na mataifa, na kutufanya wafalme na makuhani kwa Mungu. Hawezi kukufanya kuhani na asikupe kitu cha kikuhani. Na ndani yake kuna vitu vingi, na moja wapo ni baraka. Tofautisha na nafasi ambazo ukienda kwenye makanisa tofauti tofauti, kuna nafasi zina baraka tofauti tofauti wanapoachilia makanisani. Na watu wengi sana wanapobarikiwa au wanasimama wanasikia mchungaji akibariki au askofu akibariki, si watu wengi sana wanaamini kitu kinachosemwa. Wanafikiri ni mahali pa kumalizia ibada. Kwa hiyo wanaondoka hawajabarikiwa kwa sababu wameshazoea kila Jumapili, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wale ambao njaa zilikuwa zinauma wamewahi kabla ya breakfast, ibada imefika mwisho.